Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Kama watatu hivi ambao wanakuja na kuondoka, ni watu wa kupita tu.
Okay, nahitaji kuongea na kila mmoja ambaye anaishi humu ndani, tofauti na wewe.
Yeah. Okay.
Sijui inawezekana.
Mbona umeshtuka sana?
Nimestuka kwa sababu mtu mpaka akuwekee sumu unafikiri ni kitu rahisi?
Lakini kwa sababu ya uzembe na kutokuwa makini tuko naye. Sasa jiangalie sana.
Kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Hivi swala lililotokea juzi la kuweka sumu kwenye chakula, ni nani atakuwa anahusika?
Kiukweli ukubwa wa swali hilo hata mimi kwangu nakosa majibu. Na ikiwa wote tunaishi ndani ya nyumba, ikiwa kama shemeji yangu na Brenda akiwa kama kazini wangu, lakini nashindwa kuelewa nini kinaendelea, kwa sababu kwenye jambo hili ni jambo ambalo upande wangu pia linanichanganya.
Okay. Sawa. Unaweza ukaenda.
Au nikuulize upande wako, unahisi nani anaweza kawa anahusika?
Mimi siwezi kuhisi. Nikijua nitapointi moja kwa moja.
Au pengine kama kuna shida yoyote ambapo ilitokea kabla ya jambo kwa Brenda, umewahi kuhisi iko kitu?
Sijawahi kuhisi.
Asante.
Labda hata
Sasa hizo nywele utanifumua bwana. Nini wewe mbona mtundu?
yani, unajua nikiwa na wewe kila wakati unanifanya nakuwa napata feelings, yani I feel like yani natamani kutunga nyimbo, kuandika lyrics. Napenda sana.
Na msanii bora wa mwaka.
Of course, after nikisha retire kazi yangu lazima nitakuwa msanii tu, lazima nitaimba. Sasa hivi tu busy wa kazi ndo unanifanya nisinani.
Na utaacha kuwa busy mwaka gani?
There is a day. Yes, I'll be free, enjoying my life with my family, having a good time, playing my music all the time. Yeah, playing with my kids. Mungu atakapotujalia.
Sema inshallah.
Inshallah.
Dubwi. Sasa mimi si nakusaidia kucheza au?
Sitaki. Yaani wewe mharibifu tu kila sehemu utakapoharibu.
Dubwi, dubwi.
Dennis, utakasirika sasa hivi hapa. Shauri yako.
Basi sifanyi tena. Dubwi, dubwi. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. It's okay, it's okay, it's okay. Play your game. Play your game. Okay, okay. Darling, hivi nakumbuka siku ambayo lilitokea jaribio la kutuvamia. Nikapambana nao kwa uwezo wa Mungu, halikuweza kufanikiwa. I thank God for that.
Hivi Rachel, kwa nini kumekuwa na mpishano wa mara kwa mara hapa ofisini? I mean hospitali.
Unamaanisha nini?
Ina maana huoni watu ambao wanatembea hapa, kitoka hivi unakutana na sura hii, kitoka hivi unakutana na sura hii, na hawana sura za ugonjwa. Nimeona mara ya kwanza nikafikiri ni watu wa kawaida. Mara ya pili, ya tatu, ya nne, naona watu tofauti tofauti. What is going on here?
Yaani unafikiri labda mimi ni mtu sahihi wa kumuuliza?
No, sio kwamba nakuuliza kwa sababu kuna nani, lakini nitamuuliza nani? Lazima nikuulize kwa sababu wewe ndio unashinda kwenye ward, wewe ndio unashinda kwenye sehemu ambazo watu wanapita. Ina maana huwezi kuona kitu ambacho kinaendelea, au unataka tusubiri mpaka waweze kupatikana watu ambao hawajulikani hata kwenye hospitali yetu?
So doctor, yani do you think that I'm a CCTV camera can capture everything that happened here? Si wakati mwingine anakuwa anahudumia mgonjwa. Can I manage labda naangalia watu wanaoingia na kutoka, halafu tena naenda kuhudumia wagonjwa. Mimi naweza nikafanya vitu vyote hivyo.
Sikia, mimi nahudumia wagonjwa pia, lakini nimeona
Yaani nakumbuka ilikuwa ni siku hatari sana sana. Yaani bila kutumia uzoefu wa kazi ndo ninayoifanya, tungevamiwa, tungeibiwa, yaani tungefanywa kitu chochote kile kibaya ndani.
Haki ya Mungu.
Lakini I really thank God.
Yeah, hiyo ndio ilobakia.
Yeah. So, unajua kwa nini nimekumbuka? Nataka tu nikukumbushe.
Nini?
Hivi unavyoona mimi nakaa hapa, ujue siwezi kujua wabaya wangu, siwezi kujua watu wabaya wanaokuja kwenye hii nyumba. So that's why unavyoona mimi and many times nakuwa niko alone. Na tangu nimeanza kuishi na wewe, of course, nashukuru Mungu sina wageni ambao hawana sababu za msingi. Lakini kitu nahitaji kukukumbusha, siku yoyote ile akatokea mtu kaja, unasikia hodi, be very careful. Sawa darling? Usimkaribishe mtu yoyote. Mtu mwingine anakuja na kadi ndani kabisa, lakini hujui nia yake nini. Anaomba hata maji, lakini kumbe akaja kuchota na maji.
Ya, sasa sema mtu ambaye simfahamu. So mtu yoyote.
Exactly, that's what I mean.
Kwa umesema mtu yoyote, na maana hata ndugu yangu akija nimwambie aishie nje.
Ah, no, no, no.
Ndugu yako nimwambie aishie nje.
Uh-uh. Uh-uh, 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 uh-uh.
Marafiki zako, wafanyakazi wenzako, ndio maana
Unanijua mimi ni mtu wa wageni, napenda wageni. Sasa sijamaanisha ndugu. I mean mtu ambaye unamsuspect kwamba huyu mtu sio mtu mzuri. Don't. Okay?
Sawa.
Yeah. Otherwise tuishi kwa amani, tufurahi, to enjoy life. As soon tunatarajia maybe Mungu anaweza akatujalia tukapata katoto. Nyumba ikishakuwa ya watu wengi kwa hivyo inapendeza sure.
nakaa humu ofisini, kama siko ofisini niko ward, kama siko ward niko theater, lakini naweza kuona wewe unaye move na mafaili every day, every time, huwezi kuona watu wanapita.
Nakuuliza tu. Lazima tuulizane.
Mimi sijaona watu wanaopita. Na kama unaona watu wanapita, na kama vitu vinatokea pia, everything happens for a reason. Na kama wako hapa, they are here for a reason.
Do you think it's okay?
I don't know. Yaani mimi nadhani kitu sahihi cha kufanya ilikuwa hata sio kuniuliza mimi. Actually mimi ni mtu mdogo sana kukupa matukio yote yanayotokea hapa. Kuna CCTV cameras zinafanya kazi gani? You can go there and watch what is happening.
It will be too late.
Too late how? What are they what are those CCTV camera for here at this hospital? Sikuwa kujua nini kinatokea.
Lakini hatuna kwenye vyumba. CCTV kamera ziko nje zote.
Whatever, lakini ndio hivyo. Just know that everything, kama kuna vitu vinatokea, they happen for a reason. If people are here, they are here for a reason, and one day you will understand. So lazima kila kitu ujue wakati huu. Think ngoja nikaendelee na kazi zangu.
Sawa, uendelee na kazi, lakini kitu ambacho nakifanya ni kwamba lazima tupeane majukumu. Ulinzi ni wa kwetu sote, mimi, wewe. Kama kuna kibaya kinakuja kutokea ndani ya hospitali hii, hakitakuacha wewe.
Okay, fine. Nalipo kama ni sio kama CCTV camera au security person.
Sikiliza nakwambia. Sawa. Tumetoka huko tumekuja huko, inabidi tuwe na furaha basi. Unafikiri mimi nitajisikia vizuri tumekuja wote mpaka hapa alafu inakuwa kama hivi kweli? Eh?
Sasa furaha inatoka wapi? Yaani ulionifanyia ni mazuri.
Ndio maana kukuleta hapa. Mimi na akili pia. Wewe unaweza ukaona kama mimi siku zile nilifanya kusudi. Lakini haikuwa kusudi. Umeona? Simu ndo zimenifanya mimi niondoke pale. Na wewe ulikuwa umeingia odini na mule pale nisingeweza kukustua kwa wakati kama ule. Ikabidi tugawane tu majukumu. Kwamba mimi nikimbilie huku na wewe uendelee na majukumu ya kumwangalia mgonjwa. Yaani tulichotofautiana kwamba mimi sikusema tu ile kukwambia, na ilikuwa ni ngumu kukwambia kwa sababu uko tayari odini. Singeweza kupigia simu.
Sasa ungenipata ukaniambia. Mimi najua tuko wote. Sasa najikuta niko mwenyewe kweli.
Ningekwambia ndio tungeanza kubishana tena. Umeona?
Tubishane nini? Taarifa unakuwa umeshaniandaa kisaikolojia kwamba wewe haupo, niko peke yangu.
Nafahamu. Basi mama, naomba nisamehe.
Hata sitaki.
Kwa hiyo hutaki.
Ile hesabu haibadilishi.
Kwa nijiue.
Haibadilishi kitu. Eh?
Nijiue basi.
Ya, nadhani ni hivyo tu, sidhani kama kuna kingine chochote cha kuongezea au na kitu kingine cha kusema.
No, Shakila, umezungumza vitu vya maana lakini ila
Sikiza nikwambie kitu kimoja Revi. Ile nyumba usio na wasiwasi nayo. Unaweza nikawa nayo na matumizi mengine kabisa tofauti. Na hapa labda kuna vitu vichache tu ambavyo nitavirekebisha. Mimi na watu wangu tunaweza tukaweka sehemu nyingine ambayo tutakuwa tunakutana hivyo tu.
Shakila,
Tu mimi. Kwani kuna mwingine?
sawa, ulichokisema ni cha maana na mimi sikatai, lakini sasa Shakila, mbona imekuwa ghafla sana hivyo?
Najua mimi ndo mwamuzi wa mwisho.
I know.
Na nikisema kiwezi kubadilika au?
No, Shakila, navyosema hivi kwa maana kwamba naona umekuwa mtu yani uliyebadilika ghafla, kwa sababu mwanzoni ambavyo tulikuwa tukiongea kama kitu hatujakifanya tunashirikishana kwanza nini tufanye na mawazo gani, lakini wewe umetokea tu ghafla kwa
Nikuulize swali. Ulivyoleta kile kivumbi chako pale ulinishirikisha?
Come on.
Ukinishirikisha.
Shakila, my cousin unamuita kivumbi.
Ni kazini wako sio wa kwangu.
Basi naomba, lakini Shakila, naomba tusifikie huko. Naomba tafadhali nipatie muda ambao unaweza ukanifanya mimi hata na ndugu yangu asije akajisikia vibaya.
Hivi sina muda wa kuongelea zaidi hilo.
Hayo mengine
Kwa sababu wewe hutaki, kwa sababu mimi nimekuomba, wewe binadamu, sawa? Unajua kabisa kwamba kuna hichi na hichi na hichi kinaweza katokea wakati wowote. Tufanye hiyo ni emergency tu imetokea. Nimeomba msamaha. Nisamee mama yangu, nimekosa.
kirahisi tu. Haya, nimekusamehe.
Mtoto wewe.
Kingine?
Ulichonitia hapa.
Wewe hujui kwa kingine.
Sasa hilo tumemaliza.
Ah, umesema tu kingine nilichokuitia hapa. Kingine mimi nataka kuspend na wewe kama hivi.
Lakini Abdul, ipo siku nitakufanyia hivyo, utajisikiaje?
Usifanye hicho kitu wala usikiweke kichwani. Sawa? Always think on positive. Sawa? Usifikirie mambo mengine. Tufanye tu yamekwisha, dunia iende.
Ah, sawa. Mimi naenda.
Wewe mbona leo uko hivyo?
Basi tu.
Usinishawishi nikupe jina ambalo mimi silipendi. Kweli.
Nina kikao, kuna watu wananisubiri na kazi nyingi za kufanya. Maybe kama kuna shida yoyote, anza kupunguza nguo zako uleta hapa, au labda kama una kingine niambie.
Shakila.
Ndio mimi darling.
Shakila, no.
Ah, sitaki kushikwa kwenye hilo.
Please.
Levi, mimi ndo nimeshamaliza.
No, Shakila.
Unachanganyikiwa kwa sababu ya kile kivumbi.
No. Shakila, please. Usimwite kivumbi. Nakuomba usimwite kivumbi. Lakini pia naomba unipatie muda kwa sababu ukifanya hivyo kuna some information ambazo zingine.
Nisikize basi nikwambie. Chochote utakachotaka nitakupatia. Lakini sio lile swala la wewe kubaki kwenye ile nyumba. Kwenye ile nyumba lazima uame, uachane na kazi wako eh?
Yeah. No, Shakila. No, Shakila.
Na why? No. Nini?
No, Shakila. I love you to die, Shakila. Ila nakuomba, niko chini ya miguu yako. Please, naomba angalau one.
Acha ujinga bwana wewe.
No, I'm serious, Shakila.
Bye. Subiri nichukue pochi yangu na kuja sawa.
Hey.
Yeah. Poa.
Yep.
Ah.
Mbona umechoka hivyo?
No, I'm okay.
Ulikuwa unalia?
Amna. Kuna vitu nimevikumbuka leo.
Ndio mpaka ukawa unalia?
Yeah.
Ile unajua mpaka mtu mzima akitoa machozi unajua kuna kitu eh?
Yeah.
Kwema huko ulikotoka?
Yeah, huko kuna ukwema. Princess. Unajua leo nimekumbuka mbali sana. Nimekumbuka for the first time ambavyo nilikuona, the way jinsi ulivyokuwa, uzuri wako kanivutia nikawa na wewe, ulivyokuwa unacheka, unatabasamu kwangu. Imenifanya nikumbuke mambo mengi sana na kujihisi kwamba sina namna kuhusiana na penzi lako.
Kwanza. Unajua mtu anapoanza na maneno hayo, jua mbele kuna taarifa mbaya. Usinianzie mbali, niambie kuna nini?
Hapana Diana.
Kuna nini?
Nitakwambia. Unajua hisia iliyokuwepo, mimi hata ningewekewa pesa hapa na wewe hapa, niamini ningekuchagua wewe.
Levi, kuna nini? Kwa sababu nakufahamu, sawa? Alafu hujawahi kunirudia hivi ulivyo na hiyo attitude ambayo uko nayo. Ndio maana nauliza kuna nini? Niambie.
Nimeongea na Shakila. I mean, tulionana naye leo. Na baada ya kuonana naye,
Shakila kafa?
No, ni Na hapana.
Kafiwa?
Hakuna tangu kwa amekufa.
Okay.
Shakila ameniambia niende nikakae kwake. Kwa maana kwamba hapa sitaki tena kuendelea kuishi. Lakini pia hata huko kwake kwenyewe nisiende na mtu yoyote. Na binafsi mimi Kulingana na hali halisi unaofahamu, ilibidi nikubaliane naye. Lakini najaribu kufikiria namna ambavyo uso wako kuwa mbali na mimi.
Oh. Endelea na kusikiliza.
Ila nahitaji nikwambie kitu ambacho nafikiri kinaweza kama sio kizuri kwa 100% basi kikaribia na uzuri ambao unaofikiria. Nataka nikupangishie sehemu nyingine ambapo nitajitahidi kutafuta pesa. Nitajitahidi kutafuta pesa kwa ajili ya
Levi, sikiliza nikwambie. Kila mtu anapokuwa anajichagulia maisha ambayo yeye anataka kuishi. Sawa? Alafu mimi siwezi kukuforce wewe kuishi maisha ambayo mimi nayaona kwamba unatakiwa uishi. Sawa? Wewe umechagua kwamba Shakila ndo awe remote control wa maisha yako.
No.
Si unanielewa? Akiamua anakuforward, akiamua anakurewind, akiamua anakuweka pause.
Don't say that.
Sawa?
Please, Diana.
Kwa hiyo kama hayo ndo maisha ambayo wewe umejichagulia, mimi Diana ambaye hata sijashughulika kukuleta duniani, siwezi nikabadili mfumo wa maisha yako ambao wewe umejichagulia. Sawa? Wewe ni mwanaume na uko juu ya umri wa miaka 18, it means ni mtu mzima. Unajua nini unachotakiwa kufanya kwenye maisha yako, nini unatakiwa kuamua.
Okay, Diana, it's okay. It's fine.
Naomba niache.
I know, Diana. Honey, please.
Sawa?
Please.
Kwa utakapofikiria, ukishapata jibu, sawa, unajua wapi pa kunipata. And safari tunaenda au niendelee na shughuli zangu.
Diana, safari sio tatizo. Kwenda mimi huko na wewe sio shida. Lakini Diana, sijawahi kufikiria kukukosa na sintokaa nifikirie kukukosa.
Levi, tunaenda au niendelee na safari zangu?
Kabla ya kwenda naomba No.
Kimya maana yake ni kwamba niendelee na shughuli zangu.
Kabla ya kwenda naomba kuna kitu nikuulize. Promise kwamba hautonisahau katika moyo wako.
Siri za familia.
Eh?
Uzuri ni wa kwako, sio wa kwangu.
No, Shakila, usichukulie hivyo kirahisi. Mimi huyu nampeleka wapi? Anaye mwenyewe anajisikiaje moyoni mwake?
Kwani before alikuwa anakaa wapi?
Au mimi nashauri kama vipi, unaweza tu ukasamehe tu ukamwachia Mungu au afanye tu miujiza yake, kwa sababu mpaka sasa hizi Brenda at least anaendelea kupumua. Ni mambo tu ya Mwenyezi Mungu, tukamwachia yeye.